Tumedokezwa juu ya watu wawili kuwa mwili mmoja. Sikilizeni kwa mfano somo la pili linavyomalizika. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe kama nafsi yake mwenyewe. Umpende kama nafsi yako mwenyewe. Haina tofauti na kusema pende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Na yale ambayo ungependa wewe mwenyewe kutendewa, basi mtendee na jirani yako. Kwamba katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo tumesikia jinsi ambavyo Mungu alipomuumba mtu mume, yaani Adamu, si Mungu mwenyewe wala Adamu mwenyewe aliyeridhika na hali hiyo. Katika viumbe vyote vilivyoumbwa hakuna aliyeonekana kufanana na Adamu. Mungu akamletea viumbe vingine vyote, Adamu hakuona wa kufanana naye. Tuseme kwa mfano, tukiwakumbuka wanyama fulani fulani, aliletwa mnyama mmoja kwa Adamu aone kama anafanana naye, akamwangalia wala hakufanana naye, akasema wewe ni simba tu, ondoka. Na mpaka leo mnyama huyo anaitwa simba. Akaletwa mwingine akasema huyu naye vipi, mbona ni ng'ombe tu, kaondoka. Na wanyama wote wakaletwa, hakuonekana wa kufanana naye. Hapo ndipo Mungu akamlaza Adamu akiwa usingizini, akamchomoa ubavu, na kutoka katika ubavu huo akamtengeneza mwanadamu, akamleta kwa Adamu, na Adamu akamwona akasema, kweli huyu hakika ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Akamtwaa, akampokea. Hata kwa Steven ilikuwa hivyo, nadhani ni siri yake tu kabisa. Walikuja watu mbalimbali, aliona wasichana mbalimbali, akawaangalia, ona na naye na wakumfaa. Sisi mnamwona Steven ameinama pale, haya maneno nayaelewa vizuri. Walikuja wengi, aliwaona wengi, hakuona kabisa. Alipokaona Anifa, mama anajua alichokifanya. Na nadhani kwa karne hii aliomba namba ya simu, eti bwana Steven. Lazima kuanzia hapo na kuendelea mpaka siku ya leo. Akasema kama Adamu, huyu kweli ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Basi wenyewe wanajua walivyoendelea mpaka leo. Na kwa kweli hali hiyo baada ya Adamu na Eva kuumbwa, ikawa basi ndio hapo mtu mume akawa anahisi anapungukiwa ukamilifu, anapungukiwa nguvu, kwa kuhisi kwamba ule ubavu wangu uliochomolewa kwangu akatengenezwa mwanamke, huu ningeupata ningekuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo ndio maana wanaume wanapata wanawake, ndio maana ndio hiyo ilianzia huko. Maana wanahisi ubavu wangu ulienda wapi, huu na utafuta mpaka niupate, ndio nitakuwa kweli nimekamilika. Wanawake kwa upande mwingine, msitudanganye. Anasema huyu niliyetengenezwa kutoka katika ubavu wake, hebu na mimi nimtafute huyo, nikimpata nitajisikia nina nguvu, nimekamilika.
Iko hivyo, itaendelea kuwa hivyo, na mpaka Yesu atarudi ataikuta iko hivyo. Lakini yote kwa yote, kama nilivyosema, leo tunaadhimisha sakramenti ya mapendo, mapendo kwa Mungu, kwamba Mungu amempenda mwanadamu na mwanadamu anapaswa kurudisha upendo huo, kumrudishia Mungu upendo huo kupita kwa mwanadamu mwenzake. Msingi wa upendo wa kweli ni Mungu. Na nyinyi Steven na Anifa mnapendana kweli, lakini msisahau kwamba mmependana kwa sababu kwanza Mungu amewapenda. Tukubaliane, si ndio? La sivyo, kama Mungu asingewapenda nyinyi wenyewe mngewezaje kupendana? Kwa hiyo ni Mungu amewapenda kwanza na nyinyi mnapendana kujibu mapendo ya Mungu. Lakini bado ningeweza kuwauliza, Steven, tuambie ukweli, na wewe Anifa tuambie ukweli. Hivi kati ya wewe Anifa na Steven, nani alikuwa wa kwanza kumpenda mwenzake? Anifa anasema mimi ndio nilianza kumpenda Steven. Umemsikia jamani? Makofi kwake. Kwa nini? Kwa sababu amejibu vizuri. Niwaambie sasa. Steven, hebu tuambie, kati ya wewe na Anifa, nani alianza kumpenda mwenzake? Anafikiria, unafikiria nini? Tuambie, kati ya wewe na Anifa, nani alianza kumpenda mwenzake mpaka mmefikia siku ya leo ya kubarikisha mapendo yenu?
Nilianza mimi.
Makofi kwake. Kwa hiyo Anifa, nakupongeza sana, umejibu vizuri. Hata na wewe Steven nakupongeza kwa sababu umesema kwamba hapa yeye ndiye alianza kunipenda. Na wewe ungesema ndani yako kuna chembechembe za kulazimishwa kuja kufunga ndoa. Kwa hiyo nakupongeza sana.